Kwamba maji inapaswa kwamba tuyatunze, tutunze vyanzo vya maji, chemchemi na maana hiyo. Sasa kwa sababu watu tulio wengi uelewa ni tofauti, ombi langu nilikuwa naomba kama inawezekana vyanzo vya mito basi tuvifanyie utaratibu wa kuviwekea bikoni, ili basi itatusaidia hata leo na kesho, kama nitajikuta kwamba nimeshtakiwa na sheria inanikabili, iwe ni halali, kwa sababu tayari mimi mwenyewe nimeenda kuikuta bikoni nikaivuka na kuanza kuvamia vyanzo vya nini vya maji.
Kwenye masuala ya ushauri wa Beacon, ni ushauri mzuri. Tuna mpango mkubwa. Huwa tunashangaa mimi na afisa mazingira. Ukipita saizi Msadia unaweza ukavuka jamani. Si hauwezi, maji si mengi. Lakini kwa nini huo mto unakauka? Kwa nini huo mto hautiririshi maji kufika mwezi wa 9? Kwa hiyo tuna mpango mkubwa. Moja katika hiyo mikutano na ule mwongozo tutakubaliana tunaanza kuhifadhi mita ngapi. Zile mita ambazo tutakubaliana tunaendelea kufanya tafiti. Na watu wa chuo cha Sokoine pale kwa Mizengo Pinda watatusaidia kufanya tafiti ni aina gani ya metete natakiwa tupande kwenye mto Msadia.
Umetuambia kwamba kutoa maji mtoni kwa njia ya mashine kumwagilia, labda mimi na kabustani kangu labda natumia pampu ya inchi 2 hivi na nusu ili kwa juu kumwagilia kale kabustani. Kwa hiyo ule ile nanili kuipata ile kile kibali, na nilikuwa naomba kwa sababu sisi ni watu wa pembeni na mito, utupe mwongozo juu ya kupata kile kibali, sababu ni watumiaji wazuri sana wa maji.
Tuna ofisi Mbeya mjini, tuna ofisi Sumbawanga na Mpanda, lakini ile eneo tunaanzisha jumuiya ya watumiaji wa maji. Kwa zile fomu za maombi ya vibali vya matumizi ya maji zitapatikana kwenye uongozi wa jumuiya ya watumiaji wa maji ambao tutaianzisha hapa, ambao itakuwa na vijiji 10. Itachagua kijiji kimoja ndio kitakuwa makao makuu ya ofisi ya jumuiya. Kwa hiyo malipo ya maji ya kuomba kibali cha matumizi ya maji ama malipo ya kulipa ada za matumizi ya maji usimpe mtumishi yoyote wa serikali, nikiwemo mimi hapa. Utalipa kwa kutumia control number ya serikali, kwa sababu yale ni maduhuli ya serikali.